It's only Kenyans ndio utawapata kwa almost every country in this world. Hata penye uexpect, yani utapata Wakenya wako huku.
Kwani umetumana Ruto? Ruto alisema hivyo I think this week.
No, but it's true. Like ushaona reggae festival iko place fulani, alafu kuna flag ya Kenya, unaona like, no, jamaa wa Kenya anafanya nini hapa hivi?
Alisema hivyo this week jo.
Umeget? Kenyans wako kila mahali kwa hii dunia. So in Kenya you mine both skilled and unskilled labor. So you need people who are okay with following orders. So how do you ensure you get that? Through the design of the academic system. Say kazi yao ni kucram na kurepeat what they have been told. Kenyans are so good at that. Unataka kujua tunaweza improve aje? Mtu akifungua kinyozi hapa, mwingine anafunguanga hapo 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 hapo. We copy, we just do what exists. Mtu akifungua hapa place ya chipo, mwingine anasema mimi sasa nitaleta chipo na soda, huyu ameleta, mimi nitaleta, na nini, mimi nitaleta na Pepsi, brand yangu ya soda itakuwa Pepsi. But Kenyans are so good at that.
I think vile umesema hivyo imeniremind Nico Dhiambo ndiye alikuwa ananiambia juu ya boda boda.
Yeah.
The way the market is flooded, yes.
Yes. So why am I telling you that? In Kenya, you first mine that skilled and unskilled labor. And number two, you mine money. Kenya is the only country where you mine money.
How?
Through debt. Ukisikia tu wanataka kupatia Kenya madoo mingi, they just mine money. Si debt inakuja na interest. Every year tuna collecting an average of 2.2 trillion, si ndio? From our taxes. Out of that 1.8 trillion huenda wapi? The first line item kwa budget yetu kuwa nini? Public debt.